Kila kitu kinakwenda fresh fresh fresh. Kama basi unasikiliza, itakuwa ni muda wako basi wewe kuungana nasi kwenye Boss FM, maana ni mida yetu sasa hivi ya kufanya mambo kiutu uzima. Yaani inaitwa Boss FM, mimi naitwa Chatu Chatu Chatu. Najua ndo Friday yako hivi, najua kila kitu kimekwendea vizuri na ndo tunazidi kufanya vizuri ili tuzidi kuizidisha weekendi, tunaikaribisha kwa mikono miwili ili tuweze kujua kila kitu kinakwenda kwendaje. Haya, karibu basi kwenye The Night Dose Show na mimi Chatu, ili tuweze kujua vipi upande wa sanaa, maana leo tutakuwa na msanii ndani, atakuwa na chana, lakini pia anakuhabarisha mambo kadhaa ili tuweze kuweka kizazi cha muziki vizuri. Wewe uko wapi? Unategea ukiwa wapi? Unaweza ukapiga simu ndani live hapa kwenye studio ili tuweze kuwasiliana, tuweze kubadilishana mawazo. The Night Dose Show. Pia unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile kwenye Instagram tupo na handle pale inaitwa Boss FM double underscore radio, lakini pia kwenye Facebook unaweza check kwenye Facebook tuko na page ya Boss FM. Ndio hivyo hivyo, weekend imekuendeaje? Uko wapi? Maana tunasikika kote pande zote za dunia, iwe ni Australia, Uganda, Nigeria, South Africa, Kenya, Tanzania, pande zote basi kupitia kwenye wavuti ama www.zeno.fm slash boss hyphen radio. Kila mahali unaweza ukatusikiliza, maana tupo. Inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Nimekwambia leo kama hatuandikii mate, maana wino tunao, tuna msanii kisha muda si mrefu tutakuwa tunawasiliana naye live hapa kwenye studio tuweze kujua mchongo ni upi. Chini kwa chini, chini kwa chini, mziki unasepa hivyo. Lakini pia The Night Dose Show kama unasikiliza basi ujue ina iko sponsored, inaendeshwa kwa nguvu za the kampuni inaitwa Bonstar Royals. Bonstar Royals inafanyaje? Bonstar Royals ni kampuni ambayo inaleta burudani, inaangalia masuala ya muziki. Ipo hapo nchini Kenya, inasaidia wasanii kuweza kupata promotions za kimuziki. Unaelewa eh? Kama ni msanii basi Bonstar Royals ndo sehemu ambapo wewe basi unastahili ili uweze kukuza mziki wako uweze kwenda mbali na kusonga kwenye uso wa dunia. Maana unaweza ukapata promotion za YouTube channel yako ndaba kama msanii unahitaji kusongeza mziki wako kupitia kwenye digital stores zote za dunia kama vile iTunes, Spotify, Deezer, zote zile. Zote hizo zinapatikana kwenye kampuni ya Bonstar Royals. Lakini pia kama wewe ni mjanja basi uko na kompyuta zako, unataka basi kuweza kupata packages zile ambazo zipo kwa sasa kama vile package ya Microsoft Office ipo, basi unaweza ukapata package hiyo ambayo ipo the latest packages zote kwa bei nafuu. Lakini pia the Adobe packaging zile za Adobe Audition, Adobe Premiere Pro, Lightroom, lakini pia unaweza ukapata na Photoshop na vitu vingine vingi. Basi wewe unapiga simu na unatucheki basi na unapata kuweza kupata hizi offer ambayo ipo kwa ajili yako wewe ambaye ni mjanja wa mambo haya. Fresh ndio muda wetu sasa. Chatu hapa kwenye The Night Dose Show. Nimekwambia nitakuwa nampigia msanii ili tuweze kuwasiliana naye fresh, tuweze kujua inakuwa kuwaje au inakuwaje. Weekend inakuendeaje? Msikilizaji wangu, labda upo Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kampala, Dar es Salaam, popote pale niwasiliana nasi kupitia nambari ya studioni 0702 66 2012. Nairudia 0702 66 2012. Nimekwambia tutakuwa tunawasiliana na msanii Dezmore, tuko naye live kwenye studio. Mambo vipi msanii Dezmore?
Poa poa sana.
Mambo fresh eh?
Poa poa poa.
Nakupata bwana hapo ulipo. Karibu kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu.
Asante sana. Mimi najulikana kama Dezmore.
Dezmore, upo upande gani za nchi yetu Kenya ama labda nje ya Kenya?
Kwa sasa niko tu hapa Nairobi.
Upo Nairobi mtaa gani? Kayole,
Nairobi sina watu wa Jamaica, Juja.
Juja, Jamaica. Hatari sana bwana, unahitaji Jamaica.
Kwa nini lakini mtaa unauita Juu Jamaica? Na najua kwamba labda pengine umeutoanisha hiyo jina kutokana na jina la Jamaica.
Jamaica nadhani imetokana na sifa ambayo watu wameipea.
Ha?
Inatokana na sifa ambayo watu wameipa.
Kwa sifa gani?
Maana watu kwa muda mrefu, muda mwingi sana watu wanajua watu wa Juja ni wale wa kuvuta vuta vitu sana.
Okay.
Jamaica vitu zinafanyika kule.
Na Wajamaika ni marasta mazee.
Sasa Juja pia nikaa ilikuwa na sifa kaa hizo kitambo.
Wajamaika wale ni marasta bwana. Sijui kama huko juu Jamaica pia na nyinyi ni Rastafarians.
Watu wapo marasta tu wao wenyewe.
Okay. Na pia huko Jamaica kwenyewe vitu vingine kama hivi vinapigwa marufuku, vinaruhusiwa. Sijui huko pia vinaruhusiwa au vipi?
Walikataa Wajackoyah. Wajackoyah angezifanya kuruhusiwa zote.
Hatari sana bwana, huyu ni msanii Dezmore yupo live na kwenye The Night Dose Show Boss FM. Mimi naitwa Chatu, na kama vile nilivyokuahidi, basi tutakuwa tunafanya makuu, tutakuwa tunachana, lakini pia tunaelezana ni mambo ya kijanja. Kama wewe ni msanii basi tegea, maana utakuwa na faidi mambo mengi sana. Utaweza kujua vitu ambavyo haswa wasanii vinaweka chini kabisa, vinakuwa pengine kama ni msanii hauwezi ukatoka kwenye muziki kwa urahisi ambao labda wewe mwenyewe unafikiria. Inachukua muda sana kwa msanii ambaye yupo underground kuweza kuhit, kuweza kupenya kwenye game ya muziki na pia kuwa kama superstar. Yaani sijui ni kwa nini, ila kwenye kipindi leo kwa tunachanganua mambo yote haya ili tuweze kuweka sawa. Basi kazi yako ni kutegea na kuweza pia kukaa na simu yako, ili pengine una swali unaweza kuuliza ili ujibiwe live hapo kwenye The Night Dose Show. Na kama nimekuambia, pitia kwenye kurasa zetu zile za social media, kwenye Instagram tuko na handle pale ya Boss FM double underscore, unaandika radio, unaweza ukacheki hiyo page, uka comment kwenye picha ambayo tumeweka hapo ya msanii wa leo. Lakini pia kwenye Facebook tuna page pale pia inaitwa Boss FM Fresh. Dezmore, kwa ufupi tu labda introduction yako tu kama msanii tu.
Yeah. Okay. Mi ni msanii naitwa Dezmore.
Naam.
Nafanya nyimbo type ya bongo flavor, love songs, hype songs, ama piano.
Naam.
Yeah, good music. It's about me good music and entertaining Kenya.
It's about good music and entertaining Kenya.
Yeah.
Hivyo ndo vizuri bwana.
So we do nafanya good music too about the love songs, ama piano, okay, bongo flavor in general.
Naam. Okay. Unajua kucheza piano, gitaa?
Yeah. Piano labda, gitaa bado najifunza funza hivi, nitakuja kujua tu very soon.
Basi ndo ina maana kwamba hapo ndo swali lingine nakujia. Hivi umekaa kwenye game ya muziki kwa miaka mingapi tangu umeanza muziki?
Tangu nimeanza muziki ni miaka sasa naelekea miaka 3 hivi. By September nitakuwa naingia mwaka 3.
By September atakuwa ni mwaka wako wa 3.
Yeah.
Game ya muziki unaionaje mpaka sasa hivi miaka miwili labda na kitu hivi?
Kwa muziki sasa hii ukiangalia jinsi ilivyo, hatuwezi sema kwamba iko mzuri sana ama mbaya, sababu ya kulingana na hivyo venye unasema tunaelekea tu vizuri, ya si mbaya.
Naam. Kulingana na naam. Unajitahidi eh?
Najitahidi vyema ya.
Fresh bwana. Leo tuko nimekwambia kwamba tumeambia wasanii wasikilizaji wote kwamba leo tutakuwa na swali na mamada ambayo labda itaweza kuweka vizuri ili tuweze kupambanua ili swala la why the young artist take long to make it in mainstream industry. Ni kwa nini hasa wasanii ambao wanachipukia wanateki muda mrefu sana, pengine miaka 10, miaka 5, 7, mtu tangu kabla aweze kuwa kwenye mainstream industry. Ni kwa nini haswa? Hilo ndo swala tutakuwa tunalizungumzia. Na nimekwambia the Night Dose Show msikilizaji, basi iko very sponsored na kampuni inaitwa Bonstar Royals. Basi hii ni kampuni ambao kama wewe ni msanii basi unahitaji promotion za muziki ili uweze kutoka labda kwa urahisi, ndo wapo basi ndo sehemu zako pale unaweza ukawasiliana na wana Bonstar Royals, kisha ukaweza kufaidi, maana kila kitu labda ni kuweza kuwa na connection bwana. Wasanii wote ambao unaona wamehit kwenye game, pia ukiwauliza labda utaona pengine wamesha rebrand, amebrand, Hiyo yote ni connection, lakini pia kuweza kuwa na marketing strategy nzuri nzuri. Bonstar Royals ina provide marketing nzuri nzuri ya YouTube, ya digital platform zote, ili msanii wewe upo pale underground, ndani ya mwaka mmoja miwili, basi unakuwa umehit kwenye mainstream industry. Tumechil na Dezmore the Friday yetu ya leo. Sijui Friday pengine yako msikilizaji imekuwa kuwaje, unakaribisha weekend ukiwa wapi? Upo Nairobi, Kisumu, Mombasa, wapi? Nje ya dunia, maana tunapatikana kwenye mitandao yote yote, yani unaweza ukasikiliza live kama upo China, Nigeria, South Africa, USA, Japan, kote huko kupitia kwa link yetu ya online www.zeno.fm/boss-radio. Basi utakuwa unatusikia popote kwenye uso wa dunia. Back to you Dezmore. Mpaka sasa hivi umesema inaelekea miaka 3 kwenye game ya muziki.
Yeah.
Labda tu ni ngoma kama ngapi hivi basi umeweza kufaulu kuweza kuzirekod na kuziachia labda kwenye mitandao yako haswa pale YouTube?
Kwa sasa nina nyimbo 7.
Una nyimbo 7 eh?
Nyimbo hizo 7 zote nishaziachia YouTube na digital platform zote.
Usha Naam.
Na yeah, ziko available kwa digital platform zote, ziko YouTube and everywhere, so na video zake zote ziko sawa.
So ngoma zako 7 zote zina video na audio fresh.
Yeah, kila kitu.
Naam, niulize swali jingine hapo. Hivi hizi nyimbo zako zote 7 umezirekodia ndani ya studio moja ama labda studio tofauti tofauti, maproducer tofauti tofauti?
Zote haiwezi kuwa imefanywa na producer mmoja, sababu mwanzo wakati unaanza kuna venye unaweza pata kwamba unahitaji kukua kama msanii, kuprogress, unapojaribu tu producer tofauti mahali ambayo umemsikiza kazi yake,
Naam. Naam.
ndio pia uangalie kama kazi yake inaambatana na jinsi ambavyo unaitaka.
Ana uwezo gani?
Yeah.
Oh, fresh bwana.
So hizo nyimbo 7 utapata producer tofauti. Yeah.
Alright basi kati ya wote maproducer wote umefanya labda na wangapi kwenye hizi nyimbo zote, ama wote kila ngoma ina producer wake tofauti?
Pardon?
Hizi nyimbo zako zote umesema umefanya kazi na producer tofauti ndio, na labda umewezesha labda pengine kila ngoma kuna producer wake tofauti, ama pengine ni nyimbo kadhaa producer amekuwa ni mmoja?
Okay, so ni huwa nakupata.
Naam.
Yeah. Hello.
Nakusikia.
Okay. Na nasema hizo zote ni wakati na upload huwa na tag producer ambaye amehusika katika production ya hiyo nyimbo.
Alright. Naam.
Yeah, so hata mbili zimefanywa na producer mmoja, hiyo ingine ni producer tu.
Producer tofauti eh?
Yeah.
Hapo kidogo naona network inatatiza hapo ulipo, sijui upo wapi labda, lakini tunakupata vile vile. Na kati ya maproducer wote hao pengine unaweza ukampa nani shout out ukasema kwamba labda kupitia producer fulani nimeweza kuona light of the industry, nimeweza kuona kweli hapo kuna uwezekano. Yule ambaye pengine unahisi kwamba amekuwa na kazi fresh, labda ameelewa kipaji chako na wewe mwenyewe umemkubali.
Oh, big shout out to JR on the keys.
Naam. JR.
JR ndio producer ambaye amenifanyia kazi safi sana ya mapiano inaitwa Zoom, na ndio wimbo ambayo imependwa sana na watu.
Naam. Hii inaitwa Zoom eh?
Zoom mapiano, yeah.
Au fresh bwana, nimeona huyo ndo producer ambaye unampa shout out sana kwa usiku wa leo kwamba ameweza kutisha kwenye production yake, hivyo akaproduce kitu kikali kinaitwa Zoom cha Dezmore. Basi kama hivyo, kama fresh, basi unaweza cheki pale YouTube, ngoma inaitwa Zoom, iko na pia na video yake. Labda producer video nani?
Oh, big shout out to director, nakuwa na director mmoja wa kufanya video.
Director ni nani?
Anaitwa director Ziche.
Director Ziche.
Yeah, ZI alafu Che hivyo.
Anapatikana Nairobi. Anapatikana sehemu gani Director Ziche?
Director Ziche yuko Nairobi, yuko available.
Naam.
Amefanya mziki, video zangu karibu zote ndiye amezirecord.
Kwa hiyo anamkubali mia eh?
Ndio, yeah, namkubali kabisa. Alafu pia ni mtu anasupport sana wasanii ambao wanatoka. Yaani si mtu wa kusema oh sijui nini. Yaani anakufanyia tu kazi yako safi hivyo tu.
Chonjo bwana, big ups pia kwake. Basi kama anasikiliza The Night Dose Show fresh, basi hivyo ameweza kutambuliwa, kazi zake ziko poa. Kama wasanii basi wanasikiliza, wameweza pia kupata direction wapi pengine wanaweza kugrow kimuziki. Lakini pia kuna watu wengi maproducer pia wanafanya kazi nyingi safi hapo nje. Nafasi ndio kama hii. Kama pengine unahitaji interview, unahitaji show, ni kuweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya 0702662012 ala, ili tuweze kuweza kujua na vipi unaweza kukuza vipaji, ama labda kama ni msanii unahitaji msaada ama support na gani. Tuko na Dezmore live kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Hapo ulipo, feel free kuweza kuzungumza nasi, maana naona wapo wengi ambao wanauliza maswali hapa kupitia namba hii ya studioni. Wanauliza jamaa, msanii amerekodi ngoma ngapi? Hiyo swali amejibu live hapo, umeweza kusikia ni 7 fresh ziko YouTube, lakini pia kwenye social media ama digital platform zote, kama vile Deezer, Spotify, Boomplay, zote zile unaweza ukazigeti hapo na pia ukaenjoy muziki mzuri. Dezmore, kuna challenges ambazo wasanii banze wanapitia labda kwenye game ya muziki, haswa the growing artists, ili kuweza kuhit, labda pengine changamoto za kurekodi, changamoto za media labda ili kuweza kupata publicity.
Yeah.
Sijui wewe umepambana na changamoto kama zipi na umeweza kuzimudu vipi?
Oh, changamoto ni nyingi sana.
Naam.
Sana sana kwa mziki, mziki ina changamoto nyingi sana. Ukiona mtu amefika kule juu na ameanza kukusema sijui nini nini, yenyewe ule ameng'ang'ana sana.
Naam. Kama wewe mwenyewe sasa.
So changamoto kama ya kwanza tukiweza patia kurekod wimbo mpaka na video, you need a lot of money kufanya hiyo kitu kama hauna, unaona?
Naam. Naam.
So kama huna itakuwa ngumu sana, sababu ukienda studio labda ufanye wimbo, yeah.
Hiyo ni pesa, changamoto ya pesa. Naam. Naam.
So kurekodi yenyewe ni elfu sijui kadhaa, inategemea na studio mtu ameenda.
Kweli eh?
Video tena ndio the most expensive of it all.
Naam.
Then uje kufanya YouTube na mapromotion, kushare na kusukuma, still another cost.
Big challenge pia hapo. Naam.
So yeah, so hiyo ndio challenge ya kwanza.
Naam.
So ya pili labda sasa ikuje kwa changamoto ya maproducer, labda kuna maproducer ambao wanadidimiza sana watu.
Na.
Unapata producer labda hata mtu unasema acha nitafute elfu zangu 15 niende nikatafute producer ambaye amefanyia sijui nani mtu mkubwa wimbo.
Naam. Anatafuta jina sasa.
Ukifika huko, yeah,
Okay.
ukifika huko ile jinsi ambayo ule producer atakufanyia wewe ngoma sio venye amezoea kufanyia wale watu wakubwa wale, si unajua
Naam. Ala. Okay. Kwa hiyo anakuunderrate labda kwa sababu wewe ni msanii mdogo na pengine uwezo wako wa kipato ni kidogo, anakuchukulia hivyo hivyo na anakufanyia kazi inakwenda na jinsi ulivyo mwenyewe.
wewe kabisa hivyo sasa, yani anakuchukulia ndogo kabisa, anakuundia kitu ambacho yani haiko, unaona.
Da.
So hiyo ndio changamoto tena ingine kubwa sana
Do, kumbe hata kuna maproducer pengine labda wanafanyia kazi wasanii wakubwa huku nje, lakini wanapokutana na wasanii wadogo ambao wanawatafuta ili pia waweze kupata kupenya, labda kwa sababu wameona uwezo wao, wakiwaona basi nao wanachukulia ndogo, pengine wanafanyia kazi ambao haziridhishi. Mwisho wa siku msanii mdogo anaanza kuhangaika, ni vipi sasa nilijua kwamba labda kupitia wewe nitatoka. Inakuwa ni changamoto kubwa.
kabisa hivyo sasa.
Naam, endelea.
Changamoto kwa maproducer, alafu kuna producer kazi.
Naam. Producer?
Sasa unaona kwa producer kama kule, labda unajua sasa kuimba naye kuna watu wanaopenda kuimba, yani kama kupenda, lakini sasa inafika mahali pia na wewe unakosea mahali, si unajua hivyo.
Naam. Naam.
Sasa ikifika mahali unakosea, producer anakuambia tu wewe weka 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 weka.
Imba, endelea hivyo hivyo.
Akishamalizana na wewe ni pesa nataka umlipe na wewe uende zako.
Yaani
Hawezi akakwambia hapo umefanya hivi, ukizarekebisha hivi na hivi itakuwaje. Yaani wao ni pesa tu, na wakitokana na wewe hawakuhitaji.
da, wazee. Labda pengine umekumbana na baadhi ya maproducer wa aina hiyo.
Hey, kwangu nimepatana naye ngoma yangu ya kwanza nilipata na changamoto kubwa sana mpaka sikuwahi upload na nika delete nikairudia tena kwingine.
Naam. Wa. Producer akakuendesha mbio kweli kweli.
Yaani ule yani yeye muda wake nimeenda kurekodi Ameniwekea beat ambayo sijui ni beat inakaa ya nini, yani si haiambatani na hiyo wimbo.
Naam.
Nimeweka vocals, wimbo inachukua miezi sijui 2 before hata hajamalizia. Me I was like, bro, 2 months, kwani wimbo unaiunda na nini?
Yaani nyimbo inarekodiwa ndani ya miezi 5 bwana, hata miwili. Du. Na je, ulimlipa labda pengine?
Mhm.
Ulimlipa labda kwa kazi yake, pengine ni producer amekaa na ngoma yako, amekurekodia ndio, lakini ulikuwa umemlipa ndo labda pengine utafute production nyingine.
Sasa unaona hiyo ni changamoto ambayo sasa maproducer wengine hupenda kutesa watu, sababu what is the essence of something that can be done in one week or two ichukue miezi 2?
Naam. Mm. Ah, noma kweli mazee.
Alafu saa hizo ushamlipa hela zako zote, sasa yeye hakuna kitu anakudai, ni wewe unamdai. Sasa yeye naye anakuzungusha na hiyo.
Du, makosa makubwa sana hayo. Wasanii wanapitia changamoto bwana, tena kubwa sana. Producer ndo huyo anakuzingua, ukienda director labda pengine nao msikilizani. Inakuwa ndo baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunazungumzia usiku wa leo. Kwa nini hasa wasanii wadogo wanachukua muda mrefu sana kuweza kutoka kwenye game underground mpaka kuwa superstar pengine kwenye mainstream industry, ni kwa nini? Hizi ndo baadhi ya changamoto Dezmore anazungumzia hapa. Labda pengine una pengine kipato kidogo, lakini umemwona producer amefanyia labda tuseme Otile Brown kazi nzuri, Khaligraph, labda wewe unamapproach basi unamwambia mimi bwana, labda naomba tu unisaidie hivi na hivi, niko na kiasi fulani cha pesa. Na kwa sababu ni producer mkubwa na jina, naye pia anaona wewe ni msanii mdogo, anakuchukulia ndogo kama anavyosema Dezmore hapa. Basi mwisho wa siku anakufanyia kazi ambayo haiendani na jinsi ulivyotarajia. Basi hapo utakuwa bado haujatoka, haujasaidika. Au labda umepatana na producer pale studioni, unaenda unarekodi mziki, anachukua miezi 5 labda kuproduce ngoma moja, au labda pengine hata kucorrect, pengine kwenye umeweka vocals vibaya, anakuambia mzee, maliza tuende kazi bwana, hii ni kazi na ndio hivyo. So inakuwa ni changamoto kama Dezmore anavyosema hapa. Labda nyingine Dezmore.
Yeah. So changamoto nyingine inakuja sana sana kwa events planners au mapromoter.
Naam.
So unapata promoters wanatumia wasanii upcoming vibaya sana.
Du, kivipi?
Sasa tunasema kama mtu ameweka show, sivyo?
Naam, naam.
Hiyo show ameita msanii mmoja mkubwa, au wengine wote wamecheza upcoming.
Naam.
Sasa unapata anaambia upcoming, if you want to perform lazima ukuje na a crew of 6 to 10 people, right?
Du, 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 naam.
Masapota, watu wa kusupport, kwa sababu wanaingia na entrance pale, unafaa ukuje na watu kama sita, saba mpaka 10 ama wenye utakuja nao, sivyo?
Oh my God. Yaani wao ndio wanamtafutia labda mafans na nini?
Ndio hivyo sasa, yani anataka umjazie show.
Ala.
Sasa huko umefika huko, labda umetafuta watu wako mabeste nini, wameenda wamelipa entrance, wameingia.
Naam.
Show ilikuwa inafaa ianze saa 8, inaanza saa 3 ya usiku.
Hatari sana hapo.
Hiyo saa 3 ya usiku unapata saa 4 msanii mkubwa anafaa perform aende zake, ule ameharakishana kwamba mi nataka kutoka. Unaona ule ni mtu analipwa na anakuwa na time, hana time yenu.
Naam, naam, ya.
Sasa mnapata nyinyi labda upcoming mlikuja wasanii 10 ama 15, wawili wanapewa wana perform, au wengine wanaambiwa time imeisha, nyinyi tutafutane siku ingine.
Naam. Hatari. Wa mapromota bwana, kazi ipo kweli. Labda kama hiyo ndo kigezo wanayotumia. Umesikia hapa Dezmore anasema kwamba baadhi yao tu wanatumia njia ya kuweza kutumia wasanii wadogo ili wenyewe kujifaidia. Unaelewa? Labda pengine ni msanii unaambiwa kuja na mafans kibao kama 10 hivi ujaze show, pengine utapewa stage pale perform. Mwisho wa siku msanii mkubwa ambaye labda amelipwa anakuja ana perform, anaenda zake na show imeenda, imeisha hivyo hivyo. Sasa utakuwa pengine haujasaidika, lakini pia umemsaidia yule promoter na kazi zake. Hii ni The Night Dose Show, mimi naitwa Chatu. Basi kwenye social media pia nipo fresh hivyo, lakini pia the show is sponsored by Bonstar Royals, ambayo pia ni baadhi ya kampuni ambazo zinajitosa kimbelembele ili kuweza kuinua vipaji, kuuza mziki wetu nchini Kenya lakini pia duniani. Zinafanya promotions za YouTube, social media zote, lakini pia digital platform zote. Kama unataka ngoma yako ya uploadiwe kwenye Deezer, Boomplay, Spotify, iTunes, Amazon Music, kote kule basi wacheki wana Bonstar Royals, Kuwa ni fresh. Lakini kama pia we ni mjanja unataka kuweza kupata packages hizi za Microsoft pengine Office, unaweza ukaipata na pia kwenye kampuni hii ya Bonstar Royals. Lakini pia kama wewe ni mjanja ule wa kufanya video, labda pengine unataka Adobe programs like vile Audition, Premiere Pro, Lightroom, Photoshop, zote zinapatikana, unazipata tena kwa bei ya ofa, bei ya funga kazi bwana, bei ya jioni kwenye Bonstar Royals. Wacheki basi na itakuwa ni rahisi kuweza kumiliki ama kuweza kutembea na hii ofa ya sasa babu kubwa. Tuko na Dezmore live hapa, tumesikia baadhi ya ngoma amefanya, atakuwa pia anakupigia akapela zake bwana, ili pia nawe uweze kuenjoy. Ametaja baadhi ya changamoto ambazo pia kama msanii ameweza kupambana nazo. Amebiga maproducer, madirector ambao pia wamemwezesha kufika hapo alipo kama mziki kwenye muziki fresh. Lakini pia bado tupo naye tunazungumzia challenges ambazo wasanii wachanga wadogo kwenye game wanapitia, ili pengine msanii anachukua muda mrefu kwenye game kuweza kutusua, kuweza kufanya vizuri kwenye game ili kuwezesha yani kuweza kufikia ile ndoto labda ameipania. Maana wasanii pengine mtu akiingia kwenye game ya muziki anajua pengine ndani ya miaka 5 nitakuwa nimeshakuwa na jina kubwa, nimeshapiga show kibao, nimeshakuwa mtu ambaye ninatajika, lakini inakuwa sivyo. Ni kwa nini? Hizi ni changamoto zipi zinafanya msanii asiweze kutimiza ndoto zake ndani ya muda pengine aliofikiria yeye? Dezmore, yo changamoto ndo hizo fresh tumeweza kuzizungumzia, lakini bado hazijatosha.
Yeah.
Pengine wasanii wanapitia mambo mengi sana, production, shows, labda kwenye media pengine wapate airplay, pengine sijui kwenye wewe labda kama wewe unapata airplay, labda pengine ukisukuma mziki wako kwenye media unachezwa ama wanasemaje huko?
Sasa changamoto nyingine ni kama hiyo ya media na airplay kwa TV.
Naam.
Unapata wale watu wenye wanafaa kupromote Kenyan music, the upcoming, kwa ma TV na kwa media stations, wanahitaji walipe waonge, ndio maana ndio wakuchezea wimbo wako huko.
Naam. Wanahitaji ongo.
So unafaa walipe ndio wacheze wimbo bure, au kuchezea, so hakuna support, they are not going getting any support from them because those people wanaitisha pesa mingi fulani hivi yenye hata upcoming artists ku afford hizo vitu itakuwa ngumu.
Msanii mpaka pengine arudi nyumbani kule akauze kuku, pengine ako naye ng'ombe, labda arudi tena kuanza kulipa kwenye media airplay. Du, inakuwa ni noma, changamoto kubwa sana.
Yaani nakwambia ni ndio hivyo sasa. Sasa lazima utafute kama DJ hata kukuchezea anakuambia ni pesa macho, kwa sababu they always prefer so hit songs na nyimbo za watu wasanii wakubwa.
Naam. Naam.
So wewe ukimwomba chance tu ya kuwekewa wimbo wako mahali aicheze labda kwa show yake kwa club ama nini, lazima tu ubonge naye vizuri kwamba umpe kitu ndio akuchezea, hakuna support. Hiyo ndio shida tena ingine.
Ma DJ pia ndo wameingia kwenye msururu wa watu ambao pia hawawezeshi vipaji kuweza kuchipuka haraka na kuweza kutimiza malengo yao kwenye wakati, kwa sababu ya vitu vinaitwa ongo. DJ labda promoter, presenters wa TV, radio wanahitaji labda za macho anavyosema Dezmore hapa. Hiyo ni pesa bwana. Na pengine msanii ameweza kuinvest kwenye muziki wake, amefanya production, ameweza kulipia video, amelipia audio, na vitu vinginevyo vile ambavyo vinakwenda na muziki, lakini pia bado inakuwa anahitajika alipie pia hata airplay. Inakuwa sijui kama ni kitu ambacho kiko na mantiki, sijui ni kitu kama pia kinaeleweka kwenye game, ila ni changamoto kwa wasanii wengi, maana sio kila mmoja ana uwezo kama mwenzie. Labda Dezmore, sijui uko under management ama unajisimamia kama wewe?
Mimi sahii niko freelancer, mi najisimamia kimimi mwenyewe peke yangu, maana pia management nimekuja kuzigundua ni mambo ingine tofauti sana.
Ni kwa nini unasema management ni mambo tofauti? Umegundua lipi?
Yaani management ina restrictions nyingi sana ambayo msanii kitambo uingiane nazo zitakuwa zimekukalia. Kwanza sana sana za Kenya. Za Kenya management na signing ya Kenya iko very very much poor. Msanii hivi ashaisainiwa akatoka Kenya huko kama unafuatilia muziki.
Wasanii na hizi wapo kina Otile, kina Khaligraph.
Akatoka tu vizuri akasikika. Otile amesainiwa nini gani? Si Otile amejisimamia, ako na ni yake. Khaligraph si ako na yake.
So wale ni wasanii wanajimanage wenyewe tu.
Alafu wale wenyewe wako kivyao. Sasa wale wakiweza sign watu, okay, wamesign kina nani wakatoka hivyo. Sasa ndio nakuelezea kama vile Diamond amesign kina Mbosso, kina Rayvanny, kina sijui kina nani, wale wale wote.
Du. Zuchu. Naam. Naam.
Sasa unaona wale wametoka, wale wanajulikana kila mahali wanasikika.
Naam.
Kenya nani amesainiwa akatoka?
Kwa hiyo unajaribu kumaanisha Kenya bado upande wa management na muziki, yani ni vitu viwili tofauti sana. Hakuna management na hakuna wasanii pengine wanasimamia hivi vipaji vidogo kuchipuka. Na je, nikuulize King Kaka, hii King Kaka hii, Kaka Empire.
Yeah. Unasema?
Kaka Empires, nimeona wamesign wasanii pale kina Fem One na sijui hata wengineo walikuwepo hapo wakaondoka, sijui walikwenda wapi.
Aya, Femi One before asainiwe Kaka Empire, si bado alikuwa anajulikana kiasi?
Naam. Kweli.
Yeah, Femi One alikuwa ni msanii ambaye amejisimamisha. Sasa like yeye kuingia huko ni kaa tu kwa join. So unasema ile mtu amekuchukua kama scratch, yani huyo ni msanii mdogo ati hasa kuja kukuze Kenya.
Naam.
Mimi sijaona, labda sasa mniambie, labda mimi sioni vizuri.
Kwa hiyo wewe mwenyewe umeprefer kwenda your way, yani umejisimamia mwenyewe, unafanya branding kivyako. So uko na team that is, pengine watu wanasimamia branding.
Yeah, actually Kenya shida tena moja ya wasanii wa Kenya hawana ile umoja yani. Yaani wale wasanii wako na chuki na wivu, kupambana wao kwa wenyewe.
Naam.
Kama msanii ukisikia oh alipiga labda wapi kwa radio station fulani ama 10 over 10 ama kufanya nini kwa TV.
Naam.
Ukimwambia fanyaje bro, si unipe connection ya hiyo TV pia mimi nione kama naweza fika.
Naam.
Huyo aisi akakupiga connection, yani wivu na yani ubinafsi tu mingi, yani hauna umoja. Hiyo ni shida tena ingine hapo kwa wasanii.
Ubinafsi umejaa.
Yeah.
Dezmore anasema kwamba changamoto zipo nyingi sana wasanii wadogo wanakumbana nazo. Na ndio swali kubwa ambalo tumeuliza leo ni vipi, ni nini haswa kinafanya wasanii wadogo kuweza kuchukua muda mrefu sana kuweza kuingia kwenye mainstream industry, kuweza kutimiza ndoto zao kama wenyewe labda walivyopania, walivyofikiria, walivyojisetia malengo yao. Inakuwaje, ni kitu gani? Na hapo unasikia kila kitu kinawekwa wazi na Dezmore hapa kwamba pia kuna upande wa management inakuwa inazingua sana. Unakuta Kenya labda kulingana na kauli yake ni kwamba hakuna management ambao kwa sasa hivi unaweza kasema kwamba inasimamia wasanii wa muziki hapa nchini Kenya. Hakuna kweli. Amezungumza with the facts kama ulivyo umesikia. Maana anasema pia hata wasanii wengineo ni wa binafsi kweli. Hata pengine unaona na connection na msanii pengine mkubwa wa nje ama hapa nchini Kenya, ukimuomba hata labda show pengine alipiga hakupi hata connection. Ni kwa nini? Hivi ndio vitu pengine vinaathiri muziki wetu Kenya. Ukilinganisha na nchi Tanzania, labda utakuta kuna brands zipo zimeanza kuinukia. Tumeona WCB wamefanya mambo makubwa, wakasaini wasanii, lakini pia ambao walisainiwa wakaweza pia kuenda kujiendeleza kama vile Konde Gang ya Harmonize, lakini pia ya Rayvanny inaitwa Next Music Level ipo fresh ina sign pia wasanii wengine wachipukizi ili kuweza kuwezesha wasanii kwa sababu waweze kutusua kama wao. Ndo hapa nchini Kenya vitu viko tofauti, vitu viko tofauti. Hakuna umoja kama Dezmore amesema hapa, wasanii wako binafsi, wako na ubinafsi wao. Ni kitu ambacho game yetu ime experience kwa muda. Na sijui labda kwa kauli yako Dezmore, ni nini kifanyike ili tuweze kutoa hiyo wivu, hiyo hali ya kwamba mtu ni binafsi, hakuna support, ni nini kifanyike? Maana naamini ni kitu fulani tu kimekosekana ili wasanii waweze kuwa na umoja na kusapotiana kama wanavyofanya wasanii wa majuu na hata nchi jirani hapa WCB Tanzania. Upo?
Nipo.
Swali lilo pengine umelipata?
Yeah.
Naam, wazo lako.
So unaangalia like sasa kuchange hiyo narrative kwamba kuna kitu inafaa ifanyike Kenya, labda itachukua muda kiasi, sababu kutokea hata msanii ambaye basi anaweza tokea akawe kama kuna management ambayo inasimamia wasanii vilivyo kabisa mpaka wasimame, na wasanii wenyewe wako na ile mindset ya Kenya ile ubinafsi kwamba ni mimi nafaa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tuseme wasanii watatu alafu tuanze hapo hivyo vitu zao, kwa sababu unajua mindset ni kuchange na take long sana.
Okay, sure.
Ni kitu ambayo iko kwa akili ya mtu pia na wewe, jinsi ambayo mtu amekuwa, alafu ufike huko tuseme sahii Khaligraph ako in a position ya kusign mtu na kumsaidia, lakini sijui kama yeye anafikiria in a positive way ama in a negative way, mimi sijui,
Naam. Kwa nini ufikiri?
kwa sababu sasa sijui kama yeye atafikiria kwamba Anaweza simamia mtu mpaka make sure ametoka, ama ni ile tu kama ile zingine mtu anasainiwa, anatolewa nyimbo moja, anakaa miezi 6, 7, hata mwaka hajatoa ingine.
Naam.
Unaona hizo management zingine hapo unapata zinaua tu msanii, na saa hizo umesaini mkataba kwamba lazima management ipitishe kwamba unafaa kufanya kazi fulani. Sasa wakikwambia ufanyi, utafanya nini na ushasaini mkataba?
Ni kweli hapo inakuwa ni ngumu fresh sana tena sana.
Ya, unaona hapo hivyo ushajifunga wewe mwenyewe, lazima ufanye kama vile wanataka wao wenyewe. Sasa hivyo ndio inakuwa ngumu sana tena Kenya. Unapata msanii hana consistency kwa sababu management mwambia hatuna pesa ya kufanya hivi sasa hii na hufai kujifanya nje ya management.
Naam.
Unaona ni kama kujifunga.
Hiyo kweli.
Yeah, so mi sijui sasa, labda sasa kutokea tu na mtu ambaye mwenye anajua kufanya mambo yake vizuri na ige hizo record label zingine ambazo zimefanikiwa nje ya Kenya, waangalie jinsi ambavyo watakuza talanta za Kenya hivyo.
Fresh basi hapo ni kauli yake Dezmore akizungumzia ni kipi kifanyike ili tuweze kuchange the mindset, tuweze kuchange the narrative ya kwa nini swa ni nini, yani nini haswa kinachangia wasanii wanakuwa wana tofauti, hawana umoja bwana kwenye game ya muziki. Sijui ni nini kilichoingia kwenye akili zao, labda pengine hawaoni kwamba wakifanya kuwa na unity inaweza kusupport muziki. Kila mmoja anapambana kivyake, lakini kwa namna hivyo ndo maana game ya muziki ya Kenya inakuwa labda pengine iko chini, imesaulika, lakini tunaanza kupiga kelele kwamba tuko na game, tuko na muziki, mwisho wa siku hakuna umoja, na ndio hivyo. Hii ni Night Dose Show, basi niko na Dezmore, tuko live hapa kwenye Boss FM, inaitwa Chatu. Unaweza tucheki kwenye social media, tuko Facebook page iko pale ya Boss FM, lakini pia Instagram ando ipo pale ya Boss FM _radio. Dondosha comment yako hapo fresh, tuweze kujua unasemaje, wazo lako ni lipi, kwa sababu mada iko hapo pia ni kwa nini wasanii wadogo wanachukua muda mrefu kuweza kuhit kwenye mainstream industry. Msanii anachukua muda mrefu kwa nini? Ni nini kinapinga? Ni nini kinakuwa ni kikwazo? Tuwekee comment yako hapo, wapo wengi wamedondosha hapa nikicheki basi naona mwingine anasema hapa, anasema ni Matthew kutoka Naivasha, anasema wasanii wamekuwa binafsi sana, hawataki umoja, hawataki umoja kimziki. Hivyo fresh ndo kitu ambacho Dezmore amezungumzia. Mwingine anauliza Dezmore anatoka kaunti gani hapa Kenya? Dezmore amesema tayari upo Nairobi, atakuwa amekujibu hilo swali. Tukiangalia Masi kutoka Mombasa, Mombasa wapi? Masi Mombasa wapi? Masi anauliza kama huyo msanii ako na mtu. Sijui anamaanishaje hapo, tutaweza kujibiwa. Mwingine labda nikicheki hapa, tunasubiri atupigie freestyle yake ya ngoma yake moja. Huyo anaitwa kijana Mtol, hajasema anatokea wapi. Fresh hivyo. Tukianza na hizo Dezmore, hapa kuna kauli ya mbili naona kwamba ushazijibu tayari ya kwamba unatoka wapi na umesema unatoka Nairobi au labda unatoka sehemu tofauti. Kaunti yako
Kaunti yangu mi kwetu ni Turkana County.
Turkana County, eh?
Yeah, Turkana County, lakini sasa niko Nairobi.
Fresh bwana, basi atakuwa amepata jibu lake Turkana County ndo anatokea Dezmore. Mwingine hapo ni Masi alikuwa ameuliza una mtu tayari, sijui anamaanisha mtu gani. Hemu pengine kwa unavyofikiria wewe anamaanisha nini?
Mwambia Masi kwa sasa sina mtu, lakini very soon nitatafuta.
Naam. Unatafuta ama very soon utatafuta?
Nitatafuta very soon.
Kwa sasa hivi utafuti, pengine Masi anaweza fresh hivyo. Masi hapo pengine mtamtafuta Dezmore yuko kwenye peji zote za social media, atakutajia ni wapi na wapi tukimalizia. Lakini pia mwingine hapa amesema anataka freestyle yako, anasubiri, sijui itakuwaje hapo, utakuwa umejipanga ni mstari fresh, tuonyeshe tu.
Una break, sijakuelewa vizuri.
Amesema hapa anasubiri akapela yako, au uimbe ya ngoma yako yote ile tu freestyle, aweze kusikia kweli ni Dezmore yuko live.
Oh, oh, acapella.
Yoyote tu.
Okay. Eti walisemanga mwendo wa nguruwe kijijini kote, kumba kumba umekuwa uba mjini we, kila kona kwako tamba tamba, kila siku mikosi kosi, mbaya mbaya, kufunga moyo pingu, mchana kutwa hapa ningekuwa kwenye wingu. Moyo wangu nijalie nguvu na hekima ya Mola Mungu Baba, Nipe dawa ya utulivu, dua kwa wiki ni siku 7. Najaribu kufanya juu chini, ile mipaka ije kufanya pupa. Nyota yake ni ya kusini, hisia zangu kufanya pupa. Nilizama kwa penzi lake kama ilivyo nyambizi baharini, naelea utunduni mwake kama teleza mtoni Ujerumani. Kitu kama hiyo.
Fresh bwana, fresh basi, fresh bwana, umeimba vizuri, vocals zimeingia vizuri bwana. Ndo wasanii wanazidi kuweza kujua kwamba kwenye game ya muziki vitu vinawezekana. Ukienda studio unaweza produce, lakini pia unaweza ukasikika hata kwenye redio, kwenye media zote kupitia tu kipaji chako. Kama ni msanii basi ingia studioni, record basi na uje kwenye Boss FM uweze kusikika live. Tuko na Dezmore Deo, kama tulivyokuambia. Hii ni Night Dose Show, inaitwa Chatu. Nimekwambia the show is sponsored by Bonstar Royals, kampuni ambayo inahusika na promotions za muziki pale YouTube. Wanataka views, subscribers, zote zile fresh, basi mambo yanafanyika. Lakini pia kama ni mjanja wa mambo ya kompyuta, kuna kompyuta yako unataka kufanya mambo yako pale ofisi, hauna Microsoft Office, hauna package nzima, au ama pengine wewe ni director mzuri unataka program za kuedit videos, audios zote zile za Adobe program unazipata kwa bei ya offer. Program kama vile Audition, Premiere Pro, Lightroom, lakini pia Photoshop, zote zile zinapatikana kwa bei ya ofa. Unawasiliana na wana Bonstar Royals kwenye social media zao, kisha mambo yanakuwa ni poa, ni fresh, ni fresh, ni barida. Back to you Dezmore. Hiyo nyimbo umeimba ni wimbo wako upi haswa? Ni ngoma gani hiyo yako ambayo umeipigia freestyle hiyo? Inaitwaje?
Hiyo ni wimbo unaitwa Niache.
Niaje? Niache ama niaje?
Niache is an heartbreak song, so Niache.
Niache. Kwa nini wacho bwana?
Yeah, so hiyo ni wimbo inaitwa Niache, naipenda sana maana inaimba na feeling fulani hapo.
Nini kilifanya bwana unaimba niache?
Mambo tu ya dunia na hawa warembo, mambo yao tu kawaida hivyo.
Wapo wengi wanakusikiliza, labda pengine wanaweza pengine ulikwazika na kitu, wanaweza kunyoosha, ama labda ukapata msaada kimawazo, au ilikuwaje? Niache is a true story ama ni fikira labda pengine ubunifu?
Sasa unajua muziki ni kioo cha jamii.
Naam.
So inaangazia mambo yoyote ambayo yanafanyika kwenye jamii.
Naam. Okay.
So ukiona heartbreak, motivation songs, love songs, ni vitu ambavyo vinafanyika na havitawahi kufanyika.
Kweli.
So mtu ukiongelea kuhusu heartbreak, kila mtu lazima ipo muda tu alifanyikiwa kitu kama hiyo. Hakuna mtu tu perfect ati ametoka hivyo, amepatana na nini na ikaenda hivyo. Lazima kuna maumivu amepitia mahali.
Kwa hiyo niache is a true story ya wewe mwenyewe binafsi yako.
Yeah, kwangu Niache ni wimbo ambayo nimeimba kuileta vibe ingine ya wimbo ingine inaitwa Maumivu tena yangu, sababu nimeileta in two different ways and perspectives.
Naam.
Ya kulingana na jinsi mapenzi yalinifanya muda fulani hivi mpaka sasa hii, yani nafikiria sijui nitafanya nini, naachana na hizo vitu kwanza.
Oh, niache. Oh, fresh bwana. Director hapa naona ni Ziche.
Ha?
Director hapa naona amehusika director Ziche kwenye video.
Director Sicha ako online. Aha.
Fresh bwana. Mwingine msanii, mwingine hapa anasema ni msanii, hajasema unatokea wapi, anasema anaomba collab na Dezmore, sijui vipi hapo. Tukisonga haraka haraka hapa kwenye Facebook hapa, mwingine anasema anaitwa Chalo, anasema Dezmore, kwani ilifanyikaje?
Pardon, pardon, no break, no break, sikusikii.
Mwingine hapa anasema Dezmore, ni kwa nini uliamua kuimba ngoma ya Niache, ambayo pengine sasa ndio hiyo basi utakuwa umemjibu hapo. Lakini pia kuna mwingine anasema anaomba collab na wewe, hajasema anatokea wapi. Labda upande mwingine umefanya kama collab kama zipi ngapi na wasanii ambao labda wanaibukia au labda hata ambao wamepenya kwenye game? Collab ambazo wewe mwenyewe umefanya na wasanii wadogo na kuwa wakubwa.
Aha, mi kwa sasa sijafanya collab yoyote.
Kisa nini bwana?
Sijafanya collab yoyote, lakini very soon naweza ifanya.
Okay, very soon, eh?
Sababu
Hujapanga labda msanii ambao unapiga collab naye next au labda
Unajua wengi wameulizia ulizia story ya collabo sana, ngojea vibe gani wataileta tuone itaingiana.
Naam.
Unajua pia kuna zingine hizi ya na ina haja muimbe tu kitu bora mumeimba, mnafaa kuimba kitu kwamba itavutia watu na itafanya vizuri. So ndo tuwei tu, kama hiyo haitaweza tu change, yeah. So very soon itatokea tu.
Ni basi ni vigezo gani wewe basi kama msanii unaangalia ili uweze kuingia kwenye collab na msanii? Ni vitu gani unaangalia?
Okay, collab kwa na msanii vigezo sinaga nyingi sana.
Naam.
Ni kwanza kuangalia kama yeye mwenyewe amefanya kazi kama mimi jinsi ambavyo nimefanya, si unaona hivyo?
Naam. Ukishajua basi
Alafu kisha niambie nataka kuanza na mimi collab.
Sija kupata vizuri hapo.
Mtu haezi, okay, nasema so nasema vigezo ni kama vile msanii lazima pia naye akuwa amefanya kazi hata moja mbili hivi, na ni vitu ambavyo amezifanya kuprove kwamba anaweza fanya kitu kama hiyo, si ndio?
Naam. Oh yeah. Anaonyesha kweli ni msanii. Ameingia studioni amerekodi moja mbili hivyo fresh.
Yeah. Alafu pia naangalia kolabo, nikifanya na huyo msanii kolabo mimi itanifaidi vipi?
Okay. Malengo yako pia unakuwa nayo hapo, unajua huyu ananifikisha wapi.
Sababu najua ya so unaona unapata mziki ni kama biashara na bado tunasukuma kwa mafans wote.
Naam.
Sasa nikishafanya naye kolabo itanifaidia mimi kivipi?
Alright.
Ndio maana kuambia pia naye anafaa kuwa amefanya ngoma kadhaa na at least amefanya kitu yenye inaweza julikana na watu wake. Ndio tukicombine ideas we can do something na tujuane, watu wangu wamjue na wake wanijue, si unaona hivyo?
Yeah, fresh, yeah, kweli.
Ya, alafu pia msanii akuwa amejituma, si wale watu wanafanya labda wimbo moja 2 years ago ndio anakuja sahii. Yaani mambo fulani hivi, mtu haeki consistency na ajitume.
Anatafuta collab baada ya miaka 10. Noma bwana, hiyo fresh bwana. Dezmore live kwenye The Night Dose Show Boss FM, naitwa Chatu. Basi tunaweza kuzungumzia masuala ambayo wasanii wanapitia. Pia naye pia ameweza kukumbana na changamoto kwenye game yake ya muziki. Ni kwa nini wasanii wanapata muda mgumu sana kutusua kwenye game? Ni kwa nini the young upcoming artists they taking too long to get to the mainstream industry? Ni nini kinafanya? Ni nini kinawakwaza? Hivi vitu tunazungumzia hapa, Dezmore amezungumza baadhi yake, lakini pia kama una mchango wako unaweza ukaongezea ni nini haswa una feel wasanii wamekosa, ni nini haswa wasanii wafanye ili kuweza kumudu tasnia ya muziki kwa haraka. Dezmore, labda tukimalizia malizia hapa, your social medias ni wapi watu wakupate, labda kwa mawasiliano? Kina Masi hapa wanataka kuzungumza nawe, kina Chalo hapa wanataka collab na wewe, ni wapi haswa kucheki?
Okay, mtu yoyote ambaye ananitafuta najulikana kama Dezmore Official kila mahali.
Dezmore Official.
Ya Dezmore, Dezmore Official kila mahali utanipata huko Instagram, YouTube, TikTok, Twitter. Mimi natumia handle moja tu hivyo, Dezmore Official.
Oh, fresh basi Dezmore Official kwenye social media zote, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram zote utamcheki tu hapo, utaweza kubonga na yeye. Kama ni msanii unataka support, kama ni director unataka kufanya kazi na yeye, kama ni producer, yani yuko pale, wewe ni swala la kuwasiliana naye. Fresh hivyo. Sijui labda una mchango, una lipi la nyongeza tukimalizia limalizia hapa kwenye The Night Dose Show. Ni Friday leo, weekend ndio inaingia, sijui mpango wako ya weekend ni wapi unaenda kupiga show, ni wapi unaenda kuparty, na vitu kama hivyo.
Oh, kumalizia malizia tu nawashukuru sana ambao wametune in na support yao is very important.
Naam.
Na wazidi kusupport upcoming music, Kenyan music, watu support kwa sababu tunafanya kwa ajili yao na pia wao ndio wanafaa kutusaidia kufika kule juu, na tunaomba tu support yao.
Naam.
So watu waingie weekendi kesho, wenye wako around Nairobi tupatane Beams Annex around Nairobi town. Kuna kuwa na show moja kubwa kesho, nitakuwa na perform live pale.
Naam.
So tupatane wenye wako Nairobi, tupatane kesho Beams Annex. Shukran.
Beams Annex. Na kabla usepe, kuna swali hapa ibuka alina ni kuhusu tu wasanii. Pengine wewe ni msanii, kuna msanii ambaye pia you look up to, pengine unaona kwamba ni inspiration to your game. Ni msanii yupi ambaye wewe una big up sana, ambaye yupo kwenye game tayari kwenye mainstream, unaona kazi zake ziko fresh, anakuinspire?
Mimi kawaida yangu hata motivation yangu tangu before nianze kuimba, yani nilipata kwa msanii mmoja namba sasa hivi bado namfuatilia sana,
Nani huyu?
na ni msanii kutoka Tanzania, Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Na mi napenda nyimbo zake karibu zote tangu nikiwa mdogo, bado class 6 huko nilikuwa naimba wimbo wake mpaka mahali ya kupumua, yani pale anapumua mimi napumua naye, nilikuwa na ikram kila mahali.
Akipumua unapumua na wewe, hatari sana bwana. Simba hapo WCB ameweza kupewa shoutouts pale na Dezmore. Na je, labda kwa sababu ni msanii, kuna some of the tuseme ni some dislikes, pengine ni msanii una like mziki wake ndio, lakini kuna vitu ambavyo unahisi kwamba haviko sawa na yeye, unaweza ukamkosoa pengine. Sijui ni vitu gani, hebu tutajie tu vitu vitatu ambavyo wewe haupendi kutokana na Diamond Platnumz.
Sasa
Labda tu pengine unajua hiki kitu pengine hajakaa vizuri. Pengine akisikia pengine na wewe anaweza akajirekebisha tu kidogo na akaendelea kufanya vizuri zaidi. Unajua watu wajua, mtu hajijui, anajuliwa tu na mwingine.
yeah, so mostly kuangalia, aha, yeah, so msanii kama ni mtu ako open minded na ni mtu ambaye anaweza kubali wazo lingine, ndio inakuanga the most important thing, kwa sababu utapata kuna msanii ambaye unaweza mkosoa akakuchukulia vibaya, akakwambia labda huu ni taki nini, vitu kama hizo.
Nini? Naam. Naam. Si lakini bora tu imesemwa, najua pengine ipo hiki kitu kipo ambacho labda haupendi staili yake ya kunyoa, haupendi staili yake ya kuzungumza ama kudance, vitu kama hivyo, yani vitu ambavyo anaweza akavisikia na akaona kweli yenyewe hapa nikibadilisha mashabiki watazidi kuwa ni wengi na watazidi kuvutia zaidi.
So hivi unataka vipi? Nauliza msanii yoyote tu
Ha? Huyo Diamond Platnumz huyo huyo tu.
au kwake.
Kwa sababu najua unamshabikia ndio, unamkubali, lakini kuna vitu ambavyo labda wewe kama wewe unaangaliaga unajua hiki labda angeweka vizuri, hii design ya kuvaa hii si poa bwana, watu wamchukulii poa. Ama hii design yake na ma relationship pengine haijakaa vizuri, labda arekebishe hivi, yani fresh kitu kama hicho.
Sasa unaona watu hupata most of the things ikiwa weird kwake, na mi sijaiona tatizo lolote kwake, kwa sababu yeye ni msanii na amejibrand kivyake vizuri na anajua kitu ambacho anakifanya.
Naam. Naam.
So kama ni kusuka nywele, anasuka nywele akitoa kulingana na maudhui ambayo anaenda kufanya nini nazo, na hiyo ni ubunifu.
Okay. Yupo msanii hapa, naam.
Kuvaa pia ni ubunifu kwake,
Yupo msanii hapa, endelea.
lakini pia kwa mahusiano utapata most of the times kwa mahusiano ni mtu ambaye yeye mwenyewe anajua kitu ambacho anafanya, anapea heshima wale wanahitaji heshima, wale ambao wamemdharau pia naye anaenda tu nao jinsi ambavyo upepo unaenda hivyo tu.
Kwa hiyo namkubalia kila kitu, mia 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 tu kila kitu.
Mi sioni tatizo lolote kwake, yeye ako sawa tu.
Yupo msanii hapa alikuwa kwenye The Night Dose Show hapa, tukamuuliza swali kama hilo, akamzungumzia Otile kwamba anamkubali ndio, lakini kwamba Otile kwamba kuna ile namna fulani hajakaa ngangari, hajakaa kiume, unaelewa. Ni msanii wa kike alikuwa anasema. So sijui kama wewe pengine unahisi kwamba pia msanii kama Otile Brown hajakuwa, hajakaa, hajatembea ama hajakanyaga kiume, unaelewa?
Oh, so msanii kama Otile Brown, kama last time kuna muda niliongea naye nikakwambia kumuhusu.
Naam.
Otile Brown is the best musician sahi Kenya kwa sababu ya numbers zenye ambazo ako nazo ni YouTube.
Naam.
But now the thing yenye sijamkubali sana ni kwa performance yake.
Kwa nini hana performance inakuridhisha?
Yeah, energy yake kwa show yeye anaimba tu mambo yake, lakini energy yake ukiangalia ile crowd control ambayo unahusisha watu kufanya mambo nini, ana hiyo.
Naam. Kwa hiyo nahisi kwamba labda pengine akisikia wazo lako anaweza kubadilisha na kupiga vishow vizuri.
Yes. So hiyo tu ndo kwake.
Oh, fresh bwana. Huyo ni Dezmore, tunamaliza The Night Dose Show naye live hapa. Kama ni msanii naamini kwamba
Sasa labda sijui kwa sababu unajua sometimes unapata ni personality ya mtu, yani jinsi ambavyo mtu ameumbwa, labda kuna vitu ambavyo hawezi kufanya.
okay, yeah.
So sijui, labda yeye mwenyewe atajua venye atafanya mambo yake.
Fresh basi ndo hivyo tunamaliza The Night Dose Show. Tuko na Dezmore, amekutajia ni wapi unaweza kumkuta kwenye social media zake zote, Dezmore Official. Mcheki hapo kwenye Instagram, YouTube, Facebook, wapi wapi, kila sehemu fresh. Mi naitwa Chatu in the Night Dose Show ndani ya The Boss FM. Unasikiliza ukiwa wapi, umeweza kufaidi lipi? Maana tumezungumzia masuala ambao yanaweka wasanii chini sana, labda kwa nini wasanii hawawezi kuingia kwenye game ya muziki na waweza kutusua vizuri haraka haraka kwenye game ya muziki kulingana na malengo yao. Vitu tumezungumzia hapa, changamoto kibao, labda management, labda shows hizo, media inawafail, producers na nini, vitu vingi. Labda pia uko na mchango wako, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari yetu ya studioni 0702 66 2012. Tukimaliza maliza hapa, the show is sponsored by Bonstar Royals kama nilivyokueleza. Tunafaidi vitu vingi kutokana na Bonstar Royals kama vile promotions za YouTube. Kama ni msanii una channel yako unataka igrow, basi wacheke wana Bonstar Royals, na hiyo itakuwa ni faida kwako, utaweza kufaidi hivyo. Kila kitu kiko perfect na Bonstar Royals. Lakini pia kama una kompyuta yako, una laptop, unataka kuweza kupata hizi Office packages, Microsoft Office, labda Adobe packages kwa maproducer, madirector, unaweza ukapata Adobe Audition, unaweza ukapata Premiere Pro, Lightroom, Photoshop, kila kitu kile, hata Illustrator, watu ambao wanatengeneza logo nzuri nzuri na graphics, inakuwa ni rahisi ukiwa na these Adobe programs kupitia kwa Bonstar Royals. Mimi naitwa Chatu, tunamaliza hivyo fresh. Pia kesho ni siku nyingine, kuwa na weekend ya kujibamba. Feel good, relax, enjoy your time. Sikiliza Boss FM kupitia www.zeno.fm/boss-radio. Popote ulipo Italy, China, Canada, Australia, South Africa, Tanzania, Kenya, Tanzania, wani kila sehemu tuko. Ni wewe tu ingie kwenye mtandao, alafu basi link ndo hiyo, alafu unasikiliza. Kusikiliza ngoma zipo, msanii unaweza kupata airplay, unaweza kupata interviews ukiwa mwana Boss FM pia. Tumekuwa na Dezmore leo usiku wa leo. Tumezungumza vitu vingi, ngoma zake zipo YouTube, ngoma 7, unaweza mcheki pale ukasikiliza, ukafanya collab naye, lakini pia kazi nyingine tofauti tofauti, umeelewa. Shukran sana kwa wote ambao wameweza kutune in. Wapo wengi, kina Esther, kina Petronila, kina Jacob, kina Johnny, kina na wacheki hapa Dajake Bros Kenya, kina wapo wengi wasanii, big ups, kina nani Marcus wameweza kusikiliza, kina Dennis Amboka ni the yupo Okere Black mwenyewe ameweza kutune in kwenye Boss FM The Night Dose Show kutoka Tanzania, yuko Feti Du, wapo wengi, kina Triza, Kevin, na wacheki haraka haraka hapa, ma DJ wameweza kutune in, kina Sheila, mafans hao, Senior Lorex, big ups nyote ambao wameweza kutune in The Night Dose Show. Tunamaliza hivyo usiku wa leo, kesho inshallah basi itakuwa ni kubwa kuanzia mida ya saa 1 jioni, itakuwa ni another big show. So big up, mimi naitwa Chatu, ni Boss FM. Endelea kusikiliza muziki mzuri na DJ unacheza immediately after this show. Have a good night, enjoy.
Boss